Kabla sijazungumza chochote, kwanza vile vile tumshukuru khatibu wetu, katupa hutuba nzuri, hutuba ambayo wengi wetu katika jambo lile tunakuwa ni wazito mno. Utakuta Waislamu wanakuja kwa ajili ya kumswalia maiti, tunakuja msikitini, lakini cha kushangaza wengi wanakaa nje, hawaswali swala ya maiti. Naona faida zake mmezipata kwa kiasi kidogo, lakini zipo nyingi sana. Kuna fadhila kubwa sana katika swala ya maiti. Ama tukufu Waislamu, khatibu tunakukaribisha sana, ongera kwa hotuba yako nzuri. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Uwanja ni wako, ukipata wasaa tena usione uvivu, ona kama uko nyumbani vile vile. Ndio maana nikakutunuku leo usome hutuba kisha utuswalishe, ili tupate tu zile fadhila ambazo Allah tabaraka wa taala anakupa, basi na sisi tufikie inshallah. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliletewa wahai na Jibrilu alayhi massalatu wassalamu alipoambiwa ya kuwa innaka mayitu wa innahum mayitun. Kabla ya kufa Mtume anaambiwa kwamba wewe ni maiti na hao watakao kuwa nyuma yako nao ni maiti, ambao ni sisi. Baada ya kuondoka Mtume kadhalika wameondoka wengi mpaka tumefikia kwetu sisi, na tunaondoka mmoja baada ya mmoja. Sasa hivi kuna wenzetu wengine wanafukiwa katika makaburi, wengine wanatokwa na roho, wengine kadhalika. Ndio hivyo, muda umefika, wamebakia kupelekwa katika makaburi. Hakuna atakayebakia katika ulimwengu huu. Kutokana na hutuba jinsi ilivyoeleza, Allah tabaraka wa taala ashatuambia inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kinachotakiwa uache athari ambazo zinapendeza katika ulimwengu huu, athari ambazo ukiondoka katika ulimwengu huu basi umeacha ukumbusho mzuri kwa wale ambao wanakutaja, wakutaje kwa utajo uliokuwa mwema. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia kwamba siku ya Kiyama, kwa yale ambayo tumeelezewa katika hutuba, kuna mambo ambayo tunayafanya. Mwanadamu si mkamilifu, lakini siku ambayo ni siku ya malipo, tena mbele ya Allah tabaraka wa taala, anataka kuongopa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama midomo yetu hii itafungwa. Itafungwa kwa sababu utakachotaka kuambiwa utakataa na hali ya kuwa umekifanya. Sasa Allah tabaraka wa taala ataifunga midomo yetu. Watukallimuna aidihim, na itazungumza mikono. Sasa hii mikono yetu ndio itazungumza siku ile. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na hii miguu ndio itatoa ushahidi kwa yale uliyokuwa unayafanya. Ulikuwa unatembelea miguu, na mikono nayo itazungumza, mimi nilikuwa nashika hivi, mguu utasema mimi nilienda pale. Huna budi, kikubwa zaidi ni kumuomba Allah tabaraka wa taala, kumuomba msamaha kabla hatujashikwa na umauti, kwa sababu hatuna njia mbadala ya kupita. Njia ni moja tu. Sasa hivi tuko hai kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwa ayyukum ahsanu amala. Hatuna njia. Kwa hiyo nisizungumze sana kutokana na muda umeenda. Inshallah kwa haya machache niliyozungumza na yale yaliyozungumzwa kwenye hutuba, inshallah tuchukue hutuba. Wengi wetu tunaposomewa hutuba au tunapopewa mawaidha ya hutuba tunayaacha hapa hapa. Tukitoka nje ya msikiti yote tumeacha hapa hapa. Kuna watu ukiwauliza Ijumaa iliyopita mmeambiwa kitu gani, hawakumbuki, kwa sababu fantashiru iko nyingi katika akili yetu.
Shaambiwa mal hayatu dunia illa mataul ghurur. Hii starehe ya kidunia hii ni udanganyifu tu, lakini huo udanganyifu ndio tumeuweka kichwani mno kuliko maisha ya akhera. Allah atuongoze katika hilo inshallah. Inshallah niishie kwa hapa inshallah, nisizungumze sana nikaihatibu hutuba. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.